Christopher Munyua Karemba ndiye Mwafrika wa pekee miongoni mwa wanafunzi wanne waliotuzwa shahada ya uzamivu katika somo la hisabati katika chuo kimoja nchini Uchina mwaka huu.
Hata hivyo, safari yake ya maisha haikuwa rahisi kufuatia matukio yaliyomsibu maishani mwake, miongoni mwayo kushambuliwa kwa basi alilokuwa akisafiria kutoka Nairobi kuelekea Mandera mnamo mwaka 2014 ambapo watu 28 waliuawa.
Fauka ya hayo, amefanikiwa kutimiza ndoto yake kama anavyotueleza hivi sasa Zainab Mohamed.
Akiwa Mandera, Karemba anakumbuka siku moja alipokuwa akisafiri kutoka Nairobi jinsi alinusurika kifo kwa tundu la sindano baada ya basi walilokuwa akisafiria kushambuliwa huku abiria 28 wakiuawa.
Previously, I started my career as a teacher. I taught in high school for a period of 1.5 years. That was in 2018 to 2011 to 2012 August. And then after that, I joined the Ministry of Devolution and Planning as a field operation assistant officer. I was deployed in Mandera County, where I worked for a period of 3 years.
Alipokuwa akifanya kazi mjini Mandera, Karemba alituma barua ya maombi katika chuo kikuu cha Kenyatta kusomea shahada ya uzamili ambapo baadaye alifuzu mnamo mwaka 2015 akiwa na shahada ya uzamili katika somo la sayansi na hisabati. Mnamo Disemba 2015, Karemba aliacha kazi katika utumishi wa umma na kujiunga na chuo kikuu cha Masai Mara na baadaye chuo kikuu cha kiufundi. Bahati ilimwandama na baadaye akapata nafasi ya kusomea nchini Uchina kutokana na ufadhili wa Wizara ya Elimu.
A scholarship sponsored by the Chinese Scholarship Council. I applied this scholarship through the Ministry of Education, which was the nominating agency, and I went through the process of being shortlisted. I was called for an interview, and eventually I was awarded a full-time scholarship of 4 years.
Really urge the government to put in more effort and give the students more materials, and also to empower the teachers more, because you find that because of lack of the materials, the teachers are a bit reluctant.
I took the initiative to teach him and to make him like it, and he liked it. Chris has done very well in maths, and when he went to secondary, he performed so well.
Baba yake Mzee Peter Karemba bado anazikumbuka ndoto za mwanawe akiwa mdogo. Ijapo darasani kulikuwa na wanafunzi 30, wanne ndio waliofuzu, Karemba akiwa Mwafrika wa pekee.